Hivi urongo. Sasa nakuomba wewe unipelekee.
Ah, sawa ni.
Mpelekee huko, mimi acha nipitie na kwenye genge huko.
Ah.
Maana najua we sitaweza kutoka.
Ah, sawa. Ah, sawa mke wangu. Ah, sawa.
Yule mtoto Brown.
Nampata.
Ah, yule mtoto Brown mwanangu jana alinitokea jana yule mtoto.
Ile pesa ya pale gorofani.
Eh, ile ile mwanangu.
Basi anaogopa yule, manake nitaka kumtunda ile na kila kitu. Na mzee wa mtaa huyu kabidi nimwache he.
Ah. Ah, yule na mind
Lakini nitakwambia
Bablo, Bablo.
Liana yule ama ni bonga na sisi tuko hapa tungoje.
Oh, sister Dere jamani. Oh, sister, wasema sister.
Anza wapi saa hizi?
Mimi naenda mitaa yangu sister, si wajua mida yangu saa hii sister Dere ya kuingia mitaa nini, sielewa.
Ah, mi naona leo biashara yangu iko chini hapa, kwa hivyo sitafika nyumbani mapema.
Eh?
Uzunguke zunguke mizunguko wako, lakini urudi nyumbani mapema. Nishatayarisha unga uko hapo, mboga ziko hapo, upike mapema, umtayarishe yule mzee wa watu na mumpate zile dawa zake, usisahau. Maana sasa baridi baridi.
Poa sister, mbona? Poa sister Dere. Alafu sawa sister, alafu si wajua mimi wana mind.
Ah, Bablo ushaanza tayari. Mbona hata utia hasara kwenye hizo ndizi? Ndizi zenyewe leo hata kidogo.
Lakini mwenyewe si waelewa ukiwa down sister Dere wanakuinua tena.
Hata kama lakini.
Au si wazi. Wa masai.
Ah, mpaka marafiki zako. Ah, Bablo usipoa venye wanifanyia
Si ndio nilikuwa nao.
Wa tukate stimu, tukate
lakini.
Poa.
stimu mwanangu.
Ah, ondokeni hapa basi, lakini si vizuri unavyofanya hivyo Bablo.
Lazima tukate stimu.
Poa sister.
Usijali bana, usifanye shida.
Hata sina haja na hiyo ndonga. Hata afadhali nisingekuita Bablo ni hapa wewe. Bani.
Wewe nini wewe sister, mbona mtamuta?
Ah, nenda zako na wewe.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wapi salamu?
Vipi hali?
Nashukuru tu, sijui wewe. We nani?
Safi. Mimi bwana Kefaiza.
Oh, bwana Kefaiza. Ndio kutuma.
Na kuna pesa yake ya chama anasema nimletee hapa.
Oh, ndio kutuma pesa ya chama. Alete. Vipi kaka, mbona sikuelewi?
Amenipa sasa hivi kama chaenda gengeni.
Ulikuwa umeweka upande gani kwani?
Mfuko wa nyuma.
Zaza hizo. Pesa umeweka mfuko nyuma ili tuione.
Wewe mwekasina.
Ni makubwa wewe.
Nakuomba tu dakika 5 naenda kutolea kwa M-Pesa na jana.
Hiyo pesa isichelewe. Wanachama wanalalamika kweli.
Ah, yes chelewa.
Basi sana wewe ushaileta hiyo pesa.
Ah, sawa.
Maanake nimempigia simu, yeye nani hashiki simu, hapatikani, kasi muelewe kabisa.
Ah.
Kwa hiyo basi nani pesa yashaileta.
Ah, sawa, yes chelewa. Sasa hivi na jana.
Ah, sawa.
Ah.
Jamani, simu makubwa haya. Haya.
Naomba hiyo chenchi yangu.
Ulikuwa ni pesa ngapi vile?
500.
Karibu.
Haya, asante.
Niambie Swahiba. Oh, nataka nitwae vitu hapa kifika kule sitaki mambo ya kutoka. Ha? Ya Rabbi. Pesa yangu. Mama, pesa imepotea Swahiba.
Pesa?
Pesa nikuja sasa hivi hata na pesa hapa na sasa sina. Kipacho kitu hiki hakina pesa.
Sasa hivi
Nimekuja na pesa Swahiba hapa kwako. Wallahi tena nimekuja na pesa. Swahiba baadaye, acha niende. Baadaye.
Si nimeweka hapo sasa hivi.
Yaani toka juzi nikimpigia simu hashiki simu zangu. Yaani sijui tatizo ni nini. Yaani sielewi kwa kweli. Hebu acha nimpigie sasa nione kama atashika. Yes, yaita, wacha nione.
Nani tena tu barabara.
Uf, da, mbona hashiki simu zangu? Shika basi ili nijue tatizo ni nini. Ah. Yaani kwa kweli huyu amedhamiria kabisa. Do. Sijui atanifanya nini.
Mke wangu.
Wewe na hata wanishtua. Ah.
Mbona sinzia?
Napiga mahesabu yangu hapa na kuta haingiliani hapa.
Mahesabu gani tena?
Siku zile pesa.
Na hii pesa ya chama mimi niliwatolea kwa M-Pesa nikawapa ile pesa nilikuwa nimepoteza mimi.
Nilienda kwa chama juzi nikaenda kuonyeshwa deni ndio kwa kubwa kule sasa ndio maana inanibidi hapa niketi nipige hizi mambo na mahesabu ili nione kama itaweza fanana na yale hebu vipi. Maana ndipo hata sielewi.
Tunapiga vizuri hesabu naye.
Alafu ndo mwana kichwa hapa nilipo.
Sasa kichwa imeletwa na hesabu ama.
Unajua tatizo lako wewe tu walala. Hujasikia hayo mambo tu mapako usiku.
Mimi nimekuja ngasikia sikia kidogo nimechoka mke wangu mimi nikalala. Usingizi umempitilia sana.
Tatizo lako wewe walala. Yaani mapaka usiku yanalia, alafu anazunguka kila pahali, mchanga nao tu warushwa juu, alafu yatingiswa nyumba. Hujasikia wewe?
Mapaka asema.
Sasa mimi hao ndio ambao wananiumisha kichwa kabisa, hata sielewi hapa ndipo.
Itabidi tuite ustadhi.
Kabla uanze kutafuta mambo tu na huyo huyo ustadhi wako, itabidi uende kwa mzee wa mtaa kwanza, uende pia kwa mambo tu kumuuliza haya pia nao hao wenzetu nao wanayapitia, hebu sisi tu peke yetu. Ukishapata jibu ndipo ulete ustadhi wako.
Ah, sawa mke wangu. Na usilale hapo. Sio kujaribu simu na mawazo.
Unajua ndalala.
Asante lala.
Hata sijui nifanye nini yani. Biashara yangu imerudi chini. Pesa ndio nao ni shilingi 800 tu. Wacha nimjaribu mzee kama ataweza kunipatia pesa.
Halo madam. Ah, sijapata ripoti yote mpaka sasa kwa sababu hata jana nilikuwa kuna hawa mabalozi wangu, lakini sijui kama mambo changanya bado endelea. Lakini nikitoka hapa hivi sasa hivi unipa barua, itabidi niende mimi niwaangalie kama kweli wanaendelea, alafu nitakuja nitakupa ripoti. Haya madam, nimesikia. Wacha nitakwenda kufuatilia.
Samahani baba.
Hata bila samahani mwanangu, niambie.
Nilikuwa nina maongezi na wewe kidogo.
Haya, karibu.
Baba, mimi nilikuwa nina matatizo kidogo.
Matatizo gani mwanangu?
Si wajua sasa hivi biashara yangu imerudi chini, ndio maana hata tangu juzi sifungui. Sasa nilikuwa nataka unisaidie na mapeni kidogo.
Ulikuwa unataka nikusaidie vipi mwanangu?
Pesa yenye niko nayo na 800 tu. Sasa nilikuwa nataka uniongezee 1000, hiyo 1800. Yaani tosha hiyo kwenda Mazera kwenda kuongeza bidhaa zangu.
Mwanangu, pesa baada wewe uniletee, wataka mimi nikupatie hizo pesa, mimi nitazitoa wapi? Lakini haya haina neno, wacha tutaangalia. Haya, wacha niende nikaangalie huku, maanake nilikuwa nimetuma kwenda kuna ujumbe wa hawa watu wa kupika chang'aa. Sasa nitakwenda angalia, baadaye nikitoka huko nitakuja kupa majibu.
Ni sawa baba.
Mzee leo sijui amenipangia nini leo. Amenipa kazi kibao kweli yani. Lakini acha nimalize na kile kibanda cha mbuzi pale mwanzo. Afu naangalia mambo mengine.
Vipi?
Poa mwanangu. Sema Abuda ametoka mwanangu kiasi ameenda mkutanoni kwa Chifu Binti.
Buda yupo buda? Oya. Vipi kwa Goma mbona patikani?
Goma langu mwanangu limezima mwanangu, liko kwenye moto hapo ndani la chaji.
Motoni libwenga kaka.
Siku ibwenga iko motoni kaka.
Basi tokea hivi kaka, kuna issue hebu nataka tubonge tu.
Au sio?
Una hakika yupo lakini buda lakini.
Abuda hayuko mwanangu.